Kocha wangu umefanya kazi nzuri sana kwenye hii michuano. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameweza kumsifia na kumwagia masifa yake kocha mkuu wa timu ya taifa iliyokuwa inashiriki michuano ya CAF, michuano ya CHAN, ambapo anadai kwamba yeye ameweza kufanya kazi nzuri zaidi kwenye michuano hiyo baada ya kumaliza kwenye kundi akiwa kinara. Lakini Hemed Morocco ambaye aliweza kuondoshwa na klabu ya Morocco kama ilivyo jina lake, basi ameweza kutoa sababu ambazo huenda zikawa zimesababisha timu ikaweza kukwama mpaka ikashindwa kushindwa kufuzu kwenda nusu fainali. Kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba kocha wangu umefanya kazi nzuri sana kwenye hii michuano, mbinu zako zilikuwa spa, ila na kukumbusha kwa manufaa mapana ya taifa. Next time jifunze kuita kikosi kipana. Siamini kama Yahaya Zaidi, Chasambi, Chikola, Selemani Mwenzi, Kasunda, Idi Kipagwile na Zidane walistahili kuachwa kwenye kikosi. Imefika wakati Pascal Msindo anatumika kama winga kwa sababu nje hakuwa na watu sahihi. Nadhani kupitia hii kocha wetu tumejifunza kitu, huku wadau wengi wakiwa wanampa sifa na wao kuweza kuongezea kudai kwamba kitu kilichozungumzwa ni sahihi. Sababu ambayo iliweza kupelekea timu ya Taifa Stars kuweza kuondoshwa pengine kwa mjibu wa Hans Rafael ni pamoja na kuwa na kikosi ambacho kilikuwa kina ufinyu kidogo, sio kikosi kipana, baada ya kuwa na wachezaji wachache, huku kidai kwamba ajifunze kuita kikosi kipana zaidi ili aweze kuwa na rotation ambayo itafanya wachezaji waweze kubadilishana, kwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza namba ambazo sio za kwao, kutokana na kuwa kwamba nje kwenye benchi hakuna mchezaji ambaye anaweza akacheza namba kama anayecheza yeye, hivyo na kulazimika kucheza namba tofauti na ile ambayo ameizoea. Aliweza kuzungumza Hans Rafael. Timu ya Taifa Stars iliweza kuondoshwa na Morocco kwa goli 1-0 na kufanya kuwa isiendelee tena na michuano hiyo, huku timu ambazo zilikuwa zimeandaa ambazo ni wenyeji Kenya na Tanzania zikiwa zimeondoshwa, huku ikiwa imesalia Uganda pekee.